Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Wolper. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Wolper bwana kuwa rasmi ameweka wazi kwamba yeye na mume wake Rich Mitindo wameachana. Wolper ameweza kuandika kwamba hero mashabiki zangu, marafiki zangu na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clip mbalimbali huku mkinishauri na kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatuko pamoja tena, tumeachana, nipo kwenye process ya talaka. Hivyo na mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu msialete tena kwangu. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu na si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hivyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa halitakuwepo tena. Nawapenda sana na washukuru sana kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo na kutokana na mambo mnayoyaona huko. Lakini niwaambie tu kwamba mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuyaongelea hayo. Baada ya kuwa Wolper amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba I hate this. Mimi naamini hii ndoa ilishakufa siku nyingi tu, lakini bado ulijitahidi sana kuibeba Wolper. Maamuzi yako ndo muhimu kwa wakati huu. Kipenzi changu, be strong. Wewe ni bonge la mwanamke mpambanaji tena mwenye kujielewa pia. Kila kitu Mungu huwa anapanga na kila jambo la heri huenda kwa heri inshallah. Mungu akufanyie wepesi mkayamalize. Yakasema kwamba nimelia sana jamani, mwezi ujao ilinibidi nifunge ndoa. Kwamba mwezi ujao ilibidi nifunge ndoa. Basi tena nimeghairi kama ndo ndoa ngumu kiasi hiki. Mungu amekuandalia sehemu nzuri yenye furaha na amani tele. New step ahead. Mungu akuongoze madam, lakini pia akupe amani na upendo na furaha. Mambo ni matatu tu. Anasema kwamba kutafuta pesa, watoto na amani ya moyo. Mambo ya ndoa inshallah, ila sijawahi kuwaza. Mungu nisaidie. Kwa sababu kwamba kama shida ni mwanaume kuchepuka, sidhani kama uko sahihi Wolper. Kuwa mvumilivu, hiyo ndoa asili, kwamba hiyo ndiyo asili ya wanaume wote. Anasema mkingie kifua mumeo, anasema mfichie madhaifu yake. Kumbuka na wakina Gwajima mke wa Masanja, mchekeshaji, anasema kwamba na wengine wengi tu. Huyu akasema kwamba mimi kama mdogo wako madam, naomba ujumbe huu usiwe wa milele moyoni mwako na msifikie huko, hata malaika hawapendi neno talaka. Kwa uwezo wako Allah, kwamba kwa uwezo wake Allah, anasema kwamba kati yenu na mambo mengine yawe sawa. Anasema kwamba mbaki na furaha na familia yako na shemeji yetu inshallah. Yakasema kwamba mzalie kitoto cha mwisho ndipo muachane jamani. Yakasema kwamba nimelia sana ise. Da, anasema kwamba ila mapenzi. Kwa sababu kwamba amani ya moyo wako ni muhimu sana ise. Huyu akaja akasema kwamba da Mama P, unatuvunja moyo sana wadogo zako ambao tunatamani ndoa. Yakasema kwamba sawa, tumelipokea na hili ndugu yangu, tupo pamoja. Akitokea mwingine tutachanga na tutakuja kwenye shughuli, sio shida zetu, kata mti panda mti. Kwa sababu kwamba siku hizi bwana mahusiano ya hayadumu kabisa. Mahusiano yanadumu kuliko ndoa. Yaani mtadate almost miaka 10 siku almost miaka 10 siku na mwaka mtakapofunga ndoa, anasema ndo habari yenu kwisha. Mungu tusaidie tu, peke yetu hatuwezi. Yakaza kwamba nimeogopa rafiki yangu, yani tuombe sana Mungu, tuombe sana. Huyu akaja akasema pia kwamba so sad story. Huyu akaja akasema kwamba basi msipeane taraka jamani, kwanza siku mnaweza kuyamaliza. Pole sana na hongera sana, ilikuwa toxic. Ukaweka kwamba ukaweza kwamba pole sana na hongera sana, kama ilikuwa toxic na ukaweza kutoka basi hongera sana. Mungu awajalie kuwatunza watoto wenu kwa upendo. Always niko upande wako Jackie.
Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema furaha ya moyo wako ndo kila kitu, usikae ukateseka kisa ndoa ya kanisani haivunjiki mpaka kifo. Hakuna hiyo kitu, na amani yako ni bora kuliko kung'ang'ania ndoa huku ukiogopa watu watakusema nini. Anasema kwamba umeachika, watasema sijui umeachika, watakucheka sijui nini ni aibu kuachana, lakini amani ya moyo wako ndo kila kitu. All the best Jackie wangu. Yakasa kwamba habari mbaya sana hii. Yakaja pia kwamba tuachane na mambo ya ndoa kwanza, tutafute michango mingine. Pole sana Jackie, japo imeniuma sana, ila naelewa unachokiongea. Ndoa zina mambo mengi sana ndani yake. Lea watoto kwa upendo wote. Yakasa pia kwamba mwanaume anavaa viatu vya jeje ogopa. Na anasema kwamba nakumbuka kadi ulisambaza kwa farasi Wolper. Da, lakini ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ukute hii ni kiki tu, Rich anataka kutoa wimbo. Kwa sababu kwamba keep moving my dear, anasema and never let anything or anyone weight you down. Anasema kwamba head up and congratulations for that far. Anasema kwamba the rest haikuwa riziki. Have been there. Yakasema pia kwamba alo, nikikumbuka tulitaka kupata ajali wakati tunakuja kwenye send off yako kule Kibaha, aisee nazimia kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba ndoa ni agano takatifu na shetani yupo busy kuharibu agano. Mungu tusaidie wanao. I hate these things. Anasema call the divorce. Ila wanaume bwana, anasema ila wanaume ukachukua mpaka hela kwa Harmonize ukampa mtaji akasahau kabisa, kaanza kukupiga matukio aisee. Anasema kwamba what goes around comes around. Yakasema kwamba nilipata changamoto sana ya kupewa tuhuma za usaliti, mji mzima ukanihukumu mimi na kunitupia kila uchafu, nikaonekana mimi ndo mwenye dhambi, hakuna mwingine duniani. Lakini kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Wanawake tunapenda sana kuchongoa midomo bila kujua mtu anapitia magumu kiasi gani, kwa sababu kwamba unaumiza watoto bado ni wadogo sana, lakini haina budi. Mami, pole sana na hongera sana. Mwanamke naelewa. Huyu akaja akasema kwamba da, this is a sad story of the year.